Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi najua wewe unapenda muziki, ndio maana siku zote napendaga tuongee lugha moja ambayo inazungumzia muziki na burudani zilizomo ndani yake. Mimi naitwa Sarafina Jerry, leo nimekuletea mtu mpya, mtu wa moto sana kwenye muziki, anaitwa Faby Africa. Yana nini? Nataka tupige naye story kwenye E-Talk. I have my brother Faby Africa. Mambo vipi?
Poa, vipi na?
I'm good.
Ah, niko poa sijui.
Naona umeanza na moto mkubwa sana bro. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kujituma, tunafanya kazi nzuri ambazo zinaeleweka.
Hutaki kusema siri ya mafanikio ni uongozi?
Hapana, uongozi pia unachangia. Unajua uwezi ukiwa peke yako nguvu inakuwa ndogo tofauti na mtu ambaye ana uongozi.
Nataka uniambie kwanza muziki umeanza lini? Tuanzie hapo.
Officially muziki nimeanza 2018.
2018.
Yeah.
Na management umeipata lini?
Management nimepata mwaka jana.
Mwaka jana.
Eh, kwa tokea mwaka jana mpaka leo ilikuwa ni maandalizi mpaka kipindi hiki ambacho ndo sasa hivi nimeachia kazi zangu.
Well, nataka unipe tofauti hapa. Wewe kama msanii ambaye umefanya kazi ukiwa peke yako kama solo artist, lakini umefanya kazi pia na management, kwa sababu for the record, baada ya kupata management ndo umekuja mjini, yani ndo umetembea, yani unaonekana. Nipe tofauti ya kufanya kazi mwenyewe na management.
Utofauti upo mkubwa sana kwa sababu unajua ukiwa unafanya kazi peke yako kuna nguvu fulani inakuwa inakosekana, tofauti na mtu ambaye anafanya kazi na management.
Hebu iseme nguvu gani? Sema tu, usiogope.
Unajua support kifupi, yani support tofauti na yule mtu ambaye anafanya kazi peke yake, support inakuwa ni ndogo. Umeona? Hata kazi utembeaji wake unakuwa ni mdogo kuliko na yule mtu ambaye yupo.
Kwani ni support hii ambayo tunatoa hapa au support ya kipesa?
No, so support ya kipesa ile. Sipo support nyingi, sinaelewa. Yeah.
Okay, nimeangalia kwenye YouTube channel yako, kwenye ngoma zote ambazo umeziupload kwenye YouTube channel yako, kwenye description zinaonekana zinapatikana kwenye album yako ya Lost Lost in Africa, right?
In Africa.
Lakini album nimeitafuta kote sijaiona. What's going on?
Ah, hiyo ni plan tu ya kuandaa kuweka ile attention kwa ajili, ina maana album bado haijatoka. Kwa hiyo ni kuweka tu ile attention kwamba kuna kitu kinachofuata baada ya hapa.
Umetoa hii Acha Nidange, ni kama mapiano fulani hivi. Alafu pia nimeona Mapenzi. Mapenzi ni kama zinaitwaje zile ngoma?
Kama bolingo fulani.
Kama bolingo fulani hivi. Wewe ni mwanamuziki wa aina gani?
Ah, kwanza mi wanafanya muziki ya type zote. Unajua tunabadilika badilika.
Sehemu uliojipata sana
Sehemu ninajipata sana ni kwenye pop.
Kwenye pop.
Yeah, ila pia muziki mwingine pia nafanya.
Hii Acha Nidange, title yake imekaa kiukakasi sana. Kwa nini Acha Nidange?
Acha Nidange, unajua nimeifanya kutokana na unaona lifestyle ya sasa hivi. Dada zetu wengi unajua sasa hivi mapenzi wamegeza kama biashara, si unajua? Kwa hiyo unakuta mtu yuko serious na mtu fulani lakini huyo mtu mwenyewe hana habari. Kwa hiyo unakuta kama mwenyewe unamwona mtu wako labda hayuko serious. Kwa hiyo unaona unamuingia chimbo na usababishe mambo yako.
Sasa kinachonipa maswali mengi ni kwamba Acha Nidange, unajua wengi hawajaisikia ile ngoma wakaielewa. Watu wanahisi umeimbia wadada kwamba ndo Acha Nidange. Lakini mimi nilivyoisikiliza, nilivyoielewa ni kwamba wewe mwenyewe unapenda wanawake. Kwa hiyo acha mimi nidange, wewe endelea na maisha yako, wewe unapenda hela. Hii inanipa shida kuielewa.
Yeah, ni sawa, nimesema kwamba acha nidange kwa sababu na wewe nimeona unadanga.
Wewe unadanga?
Ha, mimi sidangi bwana.
Si, unadanga.
Mimi sidangi.
Okay, nimeangalia ngoma yako pia ambayo ina video tayari, Mapenzi. Mapenzi umetaja majina ya watu wengi sana kule ndani. Nimemsikia Jakaya, mheshimiwa huyu. Nimemsikia Paula. Nimewasikia watu wengi wengi, ila kwa haraka haraka ndo nakumbuka. Hizi ngoma ukiwa nimesikia Babu Tale pia eh? Hizi ngoma ukiwa unaandika au ukiwa unataka kuitoa hivyo unataja majina ya watu, kuna kuwaga na mahusiano kati yenu au unawaambia kabisa kwamba nataka nikutaje au umetaja for love?
Kwanza pia nimetaja for love, pia ni watu ambao na respect sana. Yeah, kwa ni watu ambao nawapa heshima yao, nawapa kipaumbele kwangu na ndio maana nimeweka kwenye kazi yangu.
Hakuna hata mmoja aliyerespond au kuna mtu yeyote ambaye umemtumia ngoma baada ya kumtaja kwenye ngoma?
Wamerespond sana wengi.
Nataka kuwajua sasa.
Haji Manara, Kajala pia amerespond. Yeah.
Kajala na Paula?
Ah, Paula sijaona kikweli.
Lakini uliwafanya kwa tagi?
Yeah, tuwatagi. Tuwatagi lakini si unajua tena huwezi jua mtu mwingine ana mambo mengi ubize. Yeah.
Angalia kwenye description yako ya YouTube, Nimeona katika kujielezea wewe ni msanii kutoka Tanzania. Unasema umekuwa inspired na wasanii ambao wamekutangulia na ukamtaja Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, which is hao wawili pia wanatajwa kati ya wasanii ambao wako kwenye A-list ya wasanii wakubwa Tanzania, si ndio? Umemwacha ALIKIBA pale ambaye naye pia anatajwa. Kwani kakukosea nini?
Unajua hayo mambo ya kawaida, so unajua sio kwamba kwa sababu sijasema ALIKIBA kwamba sio inspired kwangu, hapana. Ila
My point is umeandika kwamba mimi ni msanii kutoka Tanzania, si ndio? Ambaye nimewafuata wasanii walionitangulia as Diamond Platnumz and Harmonize. Alafu ukasema na West unamwangalia Davido, unamwangalia Wizkid, unamwangalia Burna Boy na Kizz Daniel. Hao ndo watu wametengeneza role yako. Ni kama umewacategorize wasanii ambao wewe unawaangalia. Unataka uniambie King au muangalii, unaangalia Diamond na Harmonize as A-list ya wasanii wa Tanzania?
Kama nakumbuka nilishasema kwamba mimi naangalia kazi nzuri, sio kama ALIKIBA afanye kazi nzuri, wala sio kama
Ndio maana nimekuuliza sasa. Yaani kama unazingatia hilo sasa imekuwaje King hayupo?
King yupo, ila endapo nikiona basi imetoka kazi nzuri basi nadili naye. Yeah.
Yaani unajua hapa tunazungumzia nini?
Yes.
Description ya YouTube, yani kiasi cha kwamba mimi kama sipo Tanzania sikujui Fabi. Sasa nataka kujua huyu Fabi ni nani? Ndio umeelezea pale sasa. Mimi ni msanii kutoka Tanzania. Na wafuata wasanii walionitangulia Diamond na Harmonize. It means ni wasanii ambao unawacategorize kama ni wasanii wakubwa kibongo bongo. Sema sio story mwanangu, ila kamweke King. Nataka tuzungumzie hiyo album yako ambayo inakuja. Production umefanya na nani?
Production ipo chini yangu mwenyewe, kwa hiyo vitu vyote vile nakamilisha mimi mwenyewe. Beats.
Kwa maana ya kuproduce.
Yeah, produce pia na.
Nani producer?
Yeah, ni producer pia nafanya.
Studio?
Studio, home studio.
Haina jina.
Home studio yeye haina jina, wewe anaamka tunafanya kazi zangu. Ila final unakuta nashirikiana na brother Mona, Mona Gangster. Kuja namalizia.
Management yako ni ipi?
Management African Network Entertainment.
Oh, okay, sijawahi kuisikia before. Mko wasanii wangapi kwenye hiyo management?
Nipo msanii mmoja ambaye ni mimi tu.
Imeanza, ina maana wewe umeanza na management, si ndio?
Yes.
Kwani ni nahisigi ni ngumu sana wasanii kupata management. Kwako ilikuwa rahisi kiasi gani kupata management? Maana sio rahisi sana kwa wasanii wa sasa hivi. Unajua sasa hivi kuna wasanii wengi. Sasa ukisema kila mtu apate management ni ngumu sana. Wewe kwako kitu gani kilikuwa special sana mpaka ukakutana nao?
Na kitu cha kwanza pia ni juhudi na kujituma, alafu pia unajua soko linahitaji bidhaa bora. Kwa hiyo huwezi ukamuuzia mtu maembe ambayo ameoza. Kila mtu anahitaji kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo pia kazi inachangia kazi ziwe nzuri na kujituma, nidhamu. Yes.
Speaking of kazi, nimeona unakuja na album as you said, na album yako imenichanganya kwa sababu mpaka sasa hivi nimesikiliza ngoma mbili. Kuna moja yani umeimba kama Mkongo huyu hapa. Kuna nyingine umenichanganyia mapiano hapo ndani. Hii album imebeba ngoma za aina gani? Au ndo hadi gospel ziko humo ndani?
Hapana, mimi ni msanii wa Bongo Flava, sifanyi gospel, ila kuna type nyingi sana za ngoma. Unajua ninachokifanya ni kwamba ile kuondoa kukalilika. Je, wasema bwana Fabi, Fabi analia sana. Fabi mapenzi mengi, Fabi ni hapana. Kwa hiyo tunafanya kitu tofauti tofauti ili kuweka mileage ya watu wengi.
Ukienda worldwide, kama wewe ni msanii, let's say leo umekutana na msanii kutoka Marekani, ukimwambia mimi ni msanii kutoka Tanzania, atakwambia una album ngapi? Kwa maana ya wanazipraise album kama wewe ni mwanamuziki. Na wewe umenisurprise ukiwa mbichi kabisa kwenye game, unaniambia unakuja na album which is nafikiri inakuja very soon kwa sababu kwenye description naona unaipromote sana. Kitu gani kilikufanya wewe uangalie kwenye kutoa album wakati bado hujapokelewa vyema kwenye game ya muziki Tanzania?
Mimi naamini kwamba kama uwezekano upo wa kufanya kitu ambacho kikaenda, basi inabidi ufanye. Umeona? Kwa hiyo kama kazi ni nzuri basi zitatembea tu. Naamini kwa uwezo wa Mungu ya.
I mean album sio watu wote wanauelewa kwamba kutoa album ni CV kwa msanii. Kwako wewe imekuwa tofauti, umenisurprise kwa sababu ni msanii mchanga lakini umekuja na album.
Hii nataka kujua hii spirit umeitoa wapi, kwamba mimi bana, mimi nikitoka tu nitaachia single zangu mbili ambazo hizo zitapatikana kwenye album, baada ya hapo naachia album tunaondoka.
Na kitu kingine pia nahitaji kuwaonyesha watu kwamba niko serious pia na kazi yangu ambayo naifanya. Umeona, kwa hiyo sitaki kutoa nimefanya kazi leo kesho kimya, leo kesho kimya. Kwa hiyo nahitaji kufanya kazi mtu aone kwamba huyu mtu kila siku anafanya kazi, basi tuendelee naye.
Muziki wa bongo unaonekana, na sio bongo tu, industry ya music inapenda showbiz. Yani leo tusikie Fabi yuko na fulani, kesho Fabi kampiga fulani, hata kama sio uongo tunatengeneza story. Uko tayari kwa ajili ya showbiz au wewe utafanya muziki wako cool, yani kama ambavyo tunaona wasanii wengine wanafanya, hawako kwenye kuzungumziwa sana, au na wewe umejipanga na showbiz zako za kutosha tu unakuja nazo?
Hapana, mimi kwa sasa hivi acha nifanye kwanza kazi zangu. Yeah.
Hautapokelewa?
Ni sawa, unajua hayo mambo yanatokea, ila mimi sio mtu wa hizo mambo sana, unajua. Kwa hiyo kwa sasa hivi acha nifanye kazi zangu kwanza, nibeze na kazi zangu. Then kuna issue ambazo zinaweza zikatokea ndogo ndogo, ndio hivyo, so kwa bahati mbaya. Lakini sio kama kila mtu anafanya hayo mambo anapenda. Yeah.
Kwa album yako uko mwenyewe kule ndani au kuna collab?
Kuna collab zipo. So wapo.
Unaweza kuzitaja? Natamani kuwasikia.
Utakuja kuwasikia kwenye kazi tu.
Ni surprise.
Yeah.
Sawa. Kwa mtu yeyote ambaye anakutazama sasa hivi ni msanii ambaye naye aishafanya kazi mwenyewe, anatamani kupata management. Natamani kusikia kitu ambacho unamwambia sasa hivi kumencourage mtu ambaye pengine labda anakata tamaa muda huu, kupitia neno lako atakiwa ainuke afanye kazi.
Kikubwa ni kwamba asikate tamaa tu. Endelee kumwomba Mungu, ajitume, afanye kazi nzuri, kila kitu kinawezekana.
Uchawi kwenye muziki.
Mambo uchawi tena. Issue ni kumwomba tu Mungu.
Mimi nakuuliza unaamini mama uchawi ndumba?
Mimi siamini sana, unajua. Kwa mimi nimemtanguliza Mungu mbele kifupi. Yeah.
Sawa, hemu uambie kuhusiana na album yako, uambie kuhusiana na ngoma yako ambayo sasa hivi ndio unaipromote, Acha Nidange, then mimi na wewe tumalizane bro.
Ngoma yangu Acha Nidange nafikiri ndo kitu changu kipya cha kuambia Watanzania. Kwa hiyo cha kwamba ni kwamba endelee kunisupport zaidi na zaidi, nasubiria kazi zinazokuja. Subscribe channel yangu YouTube Fabi Africa. Yeah, ni follow Instagram Fabi_Africa.
Yeah.
Yes.
We good?